Kwanza mimi nawapa pole watu wote ambao wameshawahi kuambiwa kwamba mimi ni mtoto wa Rose, mimi ni mtoto wa Rose, au niwasamee tu wale ambao pia nao wamekuwa wakiwaaminisha watu kwamba mimi ni mtoto wa Rose kwa sababu wamesema uongo, na ninawasamee, pengine ni kwa sababu ya utoto.
Ebana, kupitia exclusive interview ambayo tumepiga na Rose Muhando, moja kati ya mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili, AyoTV na Millard.com tumepata nafasi ya kupiga naye story katika mkutano mkubwa wa Injili uliofanyika katika uwanja wa Nelson Mandela uliopo Sumbawanga mkoani Rukwa, ambapo amezungumzia mambo kadha wa kadha kuhusu mziki wake na maisha yake kwa ujumla. Lakini kubwa zaidi, Rose Muhando amekanusha uvumi kuhusu mtoto wake kujihusisha na huduma ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Ungana nami, mimi ni Wilson TZA. Ni mara yako ya ngapi kuwepo Sumbawanga?
Ni mara ya tatu sasa.
Awamu hii mapokeo kwa wanasumbawanga yakoje?
Nadhani we mwenyewe unajionea, sitaki kuongea mambo mengi, lakini unajionea mapokeo yakoje na watu wanapokeaje, tukiimba nini kinatokea katika ulimwengu wa roho ambacho kinakuja kuthibitika kwenye ulimwengu wa mwili. Yesu anatukuzwa kweli kweli, Mungu anainuliwa kweli kweli. Yani hiyo ndio tunafurahi na ndio furaha yetu.
Asante sana mama, lakini pia umeimba nyimbo nyingi sana ambazo idadi yake pia mimi sifahamu. Katika idadi ya nyimbo hizo ni wimbo upi ambao sasa umebeba historia yako kubwa ya mafanikio zaidi?
Ziko nyingi, lakini Nipe Uvumilivu ndio wimbo ambao sitausahau, na Wanyamazishe ndio nyimbo, maana zote niliziimba nilipopita kwenye magumu yale mazito. Nina maarifa makubwa, nina kipawa kikubwa Mungu amenijalia katika utunzi, kuimba na kadhalika. Kwa hiyo malengo yangu ni kutumika zaidi ya ambavyo nimewahi kutumika.
Kuna changamoto kadha wa kadha ambazo watazamaji na wafuatiliaji wako wa huduma waliweza kuziona. Kwa sasa hivi hali ikoje?
Mimi nilipitia shida kweli kubwa sana, changamoto kubwa, lakini namshukuru Mungu kila kitu kiliisha. Biblia inasema tazama, anayafanya mambo yote kuwa mapya, ya kale yamepita. Kwa hiyo yamepita. Yeah. Sasa inaendelea mbele kumtukuza Mungu kwa sababu najua nafasi yangu, kwa hiyo nimesimama kwenye zamu yangu.
Asante sana mama, umeitangaza sana Tanzania kupitia mziki wa nyimbo za Injili. Na tunaamini kabisa palipo na mafanikio changamoto pia zipo. Ni ipi changamoto kubwa ambayo unaona hauwezi kuisahau katika maisha yako toka umeanza nyimbo za Injili?
Ziko nyingi, nyingine sijawahi kuzisema, zimebaki kuwa za kwangu. Lakini changamoto ambayo nilipitia ile ya kuumwa sana, ambayo vyombo vyetu vya habari ikiwemo ninyi mliripoti, watu wengi waliripoti sana. Wengine walisema vizuri, waliniombea, wengine walitukana, wengine walikashfu. Kila mtu alifanya vile ambavyo moyo wake ulimtuma kufanya. Lakini yote kwa yote namshukuru Mungu, na Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu. Lakini neno moja ambalo mimi ninalijua na ninafurahi kwa sababu ninamjua aliyeniita katika huduma, aliyenituma. Kwa hiyo sina shaka hata kama nilipita kwenye bonde la mauti, hata kama nilipita kwenye moto. Maandiko yanasema ujapopita katika moto hautateketea, katika maji mengi hautagharikishwa. Na Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitayaogopa mabaya. Hata kama nimepita kwenye uvuli wa mauti sikuogopa mabaya, kwa sababu nilijua nguvu ya Mungu juu ya mabaya.
Naam, asante sana. Tumeona vijana wengi sana wanafanya vizuri katika nyimbo za Injili, lakini pia wapo wengine mtaani ambao wanaimba, mikoani huko wanaimba, hawajapata nafasi ya kufikia hapo mlipo. Pengine kwa ushauri wako, kwa sababu tayari umekuwa mwenyeji katika tasnia ya uimbaji wa nyimbo za Injili, nini hasa unadhani wakizingatia watapata fursa na kufahamika zaidi?
Kitu cha kwanza ambacho wanatakiwa kukifanya au kukishikilia, watambue kabisa, kwanza maisha mazima ya mtu yamejengwa kwenye kipawa alichonacho. Lakini jambo la pili, Mungu hawezi kukubariki pia nje na kipawa chako, hawezi. Labda mashetani, lakini sio Mungu. Mungu ana kanuni. Lakini jambo la tatu, Mungu aliyewaita anawajua. Angeweza Kuwapa watu wote wakaimba, lakini aligawa majukumu, wengine wasomi, wengine hawajasoma, wengine wana vipawa, wengine hawana. Kwa ukiwa na kipawa chako, tambua Mungu amekupa na ukitumie vizuri, kwa sababu katika kipawa pia Mungu atakudai, atadai hesabu ya kile alichokupa. Washike, lakini pia wasiogope wakipita kwenye magumu. Mungu aliyewaita ndo anawajua kuliko mtu yeyote. Yaani Mungu anakujua kuliko hata baba yako na mamako. Mungu anakujua sana. Maana anasema kabla sijakuumba nalikujua. Kwa hiyo Mungu anakujua sana. Yeah.
Tulimuona mwanao akiimba nyimbo za Injili. Je, na yeye pia ameingia kwenye huduma hiyo?
Yupi?
Mtoto wako pia tulimuona anaimba nyimbo za Injili.
Mtoto wangu kabisa.
Ndiyo?
Kwanza mimi nawapa pole watu wote ambao wameshawahi kuambiwa kwamba mimi ni mtoto wa Rose, mimi ni mtoto wa Rose. Au niwasamee tu wale ambao pia nao wamekuwa wakiwaaminisha watu kwamba mimi ni mtoto wa Rose kwa sababu wamesema uongo. Na ninawasamee, pengine ni kwa sababu ya utoto, lakini niwaombe tu wao nasema kweli. Mimi watoto wangu hawajawahi kuimba hata mmoja, na mpaka hivi ninavyokuambia wako shule, hawajamaliza shule. Kwa hiyo hakuna hata mtoto wangu amewahi kuimba.
Naam, asante sana.
Japokuwa yuko muimbaji anaimba kuliko hata mimi, lakini hajawahi kuimba. Yeah.
Tumeona waimbaji wengi sana wakubwa wa nyimbo za Injili kama wewe. Mara nyingi sana unahama. Anaona ngoja niondoke nchini Tanzania, labda niende nchi za mbali huko. Labda kwa nafasi yako una mpango wote wa kuondoka hapa nchini?
Mimi hata sina mpango, labda kuwe na kitu cha kuniondoa kwamba anaenda kufanya nini. Lakini eti kwa sababu sijui hapa unajua kuna ile lugha ya vijana, game limekuwa sijui nini alieleweki na ama sio kweli. Mungu aliyekuinua hapa atakuthibitisha. Si unaona mimi natembea karibu nchi nyingi duniani, lakini narudi nyumbani, naenda nafanya huduma narudi, nafanya huduma narudi. Lakini ukiniambia nihame, nihame kwa sababu gani? Yeah.
Rose Muhando ni mtu wa aina gani?
Mimi ni mpole sana nikiwa nyumbani, pole sana. Mimi huwa nakuwa na vibe ninapokuwa jukwani tu. Mimi nikishuka chini nashindwa kuangaliana hata na mtu mmoja. Nashindwa hata kuangaliana na wewe hivi machoni. Na hata wewe tunafanya interview unaona nakwepesha sana macho yangu. Siwezi kuongana na mtu mmoja. Ila naweza kuimba mbele ya mamilioni ya watu na nikafanya chochote kwa sababu pale anahusika Mungu. Lakini ukirudi kwa tabia yangu halisi, kwanza sio mtu wa kuzoeleka haraka.
Asante sana.
Sipendi kuwa nazungumza zungumza, no. Labda ukinichokoza kwa upande wa habari ya neno, hapo hata tukiwa wawili nitaongea. Lakini nje na maneno ya Mungu inakuwa ni ngumu. Yeah.